Askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo yaliyoko mkoa wa Shinyanga ambaye anaitwa Samawi Alex Bendera yuko hapa sasa hivi, amefika kwa sababu ya tukio moja tu, tukio la watu kuvishwa vazi jeupe. Hapa nakuwa nazungumzia tukio ambalo litaondoa mikosi, laana na kila shida za watu. Yuko hapa na haya ni mapokezi makubwa kwa ajili yake. Kuna kipi ambacho amekiandaa? Kuna kipi ambacho tayari ako nacho ndani ya moyo wake kwa ajili ya watu wake? Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Samawi Alex Bendera, askofu wa mkoa huu wa Shinyanga, kanisa la Ufunuo Tanzania. Ibada ambayo Mungu amenipa nije nayo katika mkoa wa Shinyanga na wilaya ya Kahama ni ibada kubwa ya kuwavika watu vazi. Kwa nini nasema kuwavika watu vazi? Kuna watu wengi ambao wamevuliwa mavazi. Adamu na Hawa walipokuwa kwenye bustani ya Eden, shetani alifanya njama ya kuwatoa kwenye uwepo wa Mungu na kusikiliza maelekezo ya Mungu. Walipoyafuata maelekezo ya shetani, Adamu na Hawa wakawa uchi. Mungu akawatoa kwenye bustani ya Eden, lakini wakajiona wako uchi. Kutoka Dar es Salaam nimekuja kwa ajili ya kazi ya kuwaombea, nimekuja kikazi kwa ajili ya kuwaponya, kuwaombea watu na kuwafungua waliofungwa na kuonewa na Ibilisi. Kwa jina la Yesu watawekwa huru. Amen.
Hii itakuwa ni semina ama kongamano la siku ngapi na litaanza lini mpaka lini?
Hii itakuwa endelevu. Kwa wakazi wa Shinyanga au Tanzania kwa jumla wanajua vile ambavyo Mungu ananitumia kuwaponya na kufanya maajabu na miujiza kwa watu. Tunaanza tarehe 21 na kuendelea. Litaisha lini? Mpaka Roho Mtakatifu atakaposema. Maana kanisa lipo, huu sio mkutano wa nje wala sio ukumbini, tunafanyia kanisani kama mnavyoona. Kwa hiyo ni endelevu mpaka hapo Roho wa Mungu atakaposema kwamba basi hama kwenye hilo somo la kuwavalisha watu vazi, ingia somo jingine, lakini hapa itakuwa ni endelevu ili watu waweze kumuona Mungu na kubarikiwa.
Kwa jina naitwa Robert Mpumilwa, ni mrakibu wa jeshi la polisi. Mimi ni mkuu wa kituo cha polisi Kahama. Nilipopata mwaliko huu kwa ndugu yangu Baba Askofu Samawi, nimeona mwenyewe nifike. Jukumu langu mimi kama polisi ni kuzuia uhalifu. Lakini hata wenzetu hawa wachungaji na maaskofu wanapowahubiria watu, watu wanapobadilika, ina maana wanaokoka. Wakiokoka wanakuwa wameacha uhalifu. Kama makanisa yatahubiri wokovu, yatahubiri uponyaji na watu wataokoka. Ina maana kipookoka kutakuwa na hali ya usalama. Mimi naomba tushirikiane katika kudumisha amani ndani ya Kahama, tushirikiane katika kwa nyanja zote. Hata hawa wachungaji wanapohubiri, naamini uhalifu utapungua kwa sababu watu wanajua.
Kwa jina naitwa Askofu Joseph Michael Steven au alimaarufu kama Nabii Mtanzania Bendera. Mimi kilichonisukuma hapa kuja kumpokea Baba Askofu hapa, amekuja kwa sura nyingine. Mkoa wa Shinyanga tumezoea kufanya ibada na tumefanya ibada nyingi, lakini ibada hii ni ya tofauti. Kwa sababu ibada hii ni ya tofauti, ni ibada ya kuvikwa vazi. Unajua vazi, hata kama ni mzazi wako, ukitaka mwelewane au kutemea mate mazuri, akikuvika vazi amekutengenezea heshima. Lakini akikuvua vazi ukawa uchi, umevuliwa heshima. Kwa hiyo ibada hii na semina hii inaenda kuanza kesho. Na inaenda kuanza kesho kama alivyosema askofu wetu mwenyeji, Samawi Alex Samawi Bendera. Kwa hiyo ninachokishauri watu, ningependa kualika watu wote wa dini zote. Unajua Mungu hana dini. Anapoleta kiongozi wake kama huyu kwamba watu waponywe, watu warudishiwe heshima yao. Kwa hiyo ana makusudi na mtu mmoja. Hata kama utakuwa umeshafanya ibada zingine na ibada zingine, lakini Mungu hana dini ni shoti, wala Mungu yeye anatarajia vile ambavyo umejimimina kwake. Kwa hiyo na ibada hii ambayo tunaitarajia kuanzia kesho ni ya kuvishwa heshima, kuvishwa kwa ishara ya vazi. Maana Adamu alivyokuwa amevuliwa vazi, alijivika mavazi ya miti yakachanika akadharurika, lakini akatengenezwa vazi la ngozi. Kwa hiyo nadhani ujumbe aliokuja nao Baba Askofu wa mkoa wa Shinyanga ni kwamba anakwenda kuwavika wana Kahama wote na viunga vyake na mkoa wa Shinyanga vazi ambalo lilikuwa wamevuliwa. Kwa hiyo ile heshima ilikuwa imeondolewa, ya ndoa, ya mali, ya kila kitu inakwenda kurejeshwa, kuvikwa vazi. Kwa hiyo mimi ningependa kualika watu wote wa rika zote na watu wote wakubwa, wadogo, dini zote na watu wote wa kila namna waweze kuhudhuria ibada hiyo, ni ya baraka.
Naitwa mtumishi wa Mungu Tetemeko Mudala. Kuanzia kesho baba yetu Askofu Samawi Alex atakuwa na ibada ya kuwavika vazi jipya watu wote wa mji wa Kahama na nje ya Kahama. Mimi ninachokizungumza mahali hapa, naomba watu wote waje. Umevikwa vazi gani ambalo limekusumbua? Aidha vazi la madeni nalo ni vazi, vazi la magonjwa ni vazi, vazi la umaskini ni vazi, vazi la kuolewa na kuachika ni vazi, vazi la kufanya biashara zinakufa ni vazi, kubeba mimba zinatoka nalo ni vazi. Hayo yote ni mavazi mabaya ambayo wamevikwa watu. Sasa baba yetu askofu wa mkoa wa Shinyanga Samawi Alex analo vazi jipya. Napozungumza vazi jipya, maanake ni mambo mapya, kuna baraka mpya. Maanake atakuwa na kazi ya kuwavua mavazi mabaya waliovikwa na kuwavika mavazi mapya ya uzima.
Yangu ninaitwa Anga Samawi. Kama ulichafuliwa kwa namna yoyote, kama uliwekewa kukataliwa kwa namna za aina yoyote, atakapokuvika lile vazi alafu akatamka maneno na lile vazi liko katika sura nyeupe, tunaamini ya kwamba hata maisha yako yanakwenda kuwa meupe. Hakuna uchafu tena utakao kuwa juu yako, iwe kibiashara, kimaisha, kindoa, kiuchumi. Watu wanakwenda kuvikwa mavazi meupe ya heshima na kukubalika kila maeneo watakapoingia na kutoka.